Ukiangalia kwenye upande wa bia tuna choice, yaani mtu anaweza akaamua anywe bia inayozalishwa hapa hapa nchini au anywe bia ambayo ni import. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, ili tuweze kuongeza wigo wa biashara na viwanda, lazima hata zile non-traditional methods za wajasiriamali wetu ifike mahali bunge tushikamane na serikali kufungua ukurasa mpya. Kwa mfano, Mheshimiwa Naibu Spika, nilimwona Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mtwara akizungumzia ile whisky ya kienyeji. Lakini kule jimboni kwangu Karagwe, Mheshimiwa DC ameomba na wizara tumempelekea SIDO, TIRDO na taasisi zote kwenda kukaa nao wale wajasiriamali kuangalia ni namna gani tunaweza tukastandardize hii local whisky iweze kuwa kama wenzetu Uganda walivyofanya na ile Waragi. Baada ya kuformalize Waragi kule Uganda, kampuni ya bia ya kimataifa ilinunua Waragi, sasa hivi ni sehemu ya kinywaji ambacho ni rasmi. Kwa Mheshimiwa Naibu Spika, wizara yetu na mwelekeo mpya ambao tumeutoa, tunaangalia hata informal sector ni namna gani zinaweza tukazipa mazingira wezeshi ya kisera, ya kisheria, ili waweze kuingia kwenye formal sector kuweza kuongeza wigo wa kikodi na wigo wa kimapato, wigo wa ajira, ili tuweze kuwasaidia Watanzania wengi kupata ajira na kuchangia kwenye uchumi wa taifa. Mheshimiwa Naibu Spika, maeneo mahususi ambayo waheshimiwa wamechangia, Mheshimiwa Shukuru Kawambwa amegusia mambo ya fidia Bagamoyo, na nimshukuru Mheshimiwa Dr. Kawambwa kwa namna umekuwa ukifuatilia hili jambo. Ni kweli Mheshimiwa Rais alishatoa maelekezo na wizara yangu kwa kushirikiana na Wizara ya Ardhi, kakangu Mheshimiwa Lukuvi, hili jambo tumelifikia katika hatua nzuri. Tunaangalia ni namna gani yale maeneo ambayo tayari yalishafidiwa demarcation yake tunaporudisha maeneo ambayo hayajafidiwa kwa wananchi iweze kufanyika katika namna ambayo haitakuwa kero kwa wananchi wetu na haitakuwa kero kwa serikali. Lakini nakupongeza kwa namna unavyolifuatilia jambo hili kwa karibu sana, na nakupongeza kwa namna unavyowapambania wananchi wa Bagamoyo. Nakupongeza sana, sina shaka watakurudisha kwenye bunge hili ili tuweze kushirikiana kulifikisha hili mwisho. Mheshimiwa Naibu Spika, lakini pia wizara yetu tunapitia mikataba ambayo ilikuwa na maeneo hasi, na katika hili lipo swala la Liganga na Mchuchuma, na nimpongeze Mheshimiwa Sixtus Mapunda amelielezea vizuri zile sheria za natural resources za mwaka 2017 zimetupa fursa ya kupitia mkataba huu vizuri, ili utakapotekelezwa uweze kuwa na tija kwa nchi yetu, uwe na tija katika mkoa wa Ruvuma na uweze kuchangia kwenye mapato ya taifa. Kwa hiyo niwahakikishie waheshimiwa wabunge wanaotoka kwenye maeneo haya, najua jambo hili mmekuwa mkilifuatilia kwa karibu na mmekuwa mkitusukuma. Tutajitahidi ili tuweze kwenda kwa kasi, lakini tusifanye maamuzi ya haraka alafu baadaye tukajuta kama tulivyoona kwenye mikataba ya madini. Tulienda kwenye kasi kukaribisha uwekezaji, lakini baadaye tukakuta tulipoteza kama nchi. Na katika hili nampongeza Mheshimiwa Doto Biteko, amesimamia wizara hiyo vizuri na sasa tunaenda vizuri. Sasa hata kwenye Liganga na Mchuchuma tungependa hiyo review ya kimkataba ifanyike vizuri ili iweze kutoa tija kwa nchi yetu. Lakini sambamba na hili, Mheshimiwa Naibu Spika, tunapitia mkataba wa TANCO na wenyewe una maeneo hasi ambayo hayana faida kwa nchi yetu. Tunapitia mkataba wa vile viwadudu, kiwanda cha viwadudu Kibaha, na serikali ya Cuba imekubali kwamba kuna maeneo ambayo baada ya mapitio tutaweza kunufaika zaidi. Lakini sambamba na hilo tunapitia mkataba wa kuna huo wa viwadudu, lakini kuna mkataba wa matrekta wa Ursus. Kampuni ya Ursus ilifilisika kule Poland, lakini sisi tulishapeleka advance ya fedha kwa ajili ya kuletwa matrekta. Baada ya kufilisika kwa hiyo kampuni, tumeona ni fursa kwa nchi yetu kurenegotiate na serikali ya Poland, na uzuri wamekubali. Kwa matarajio yetu, matokeo ya renegotiation yatasaidia sana kwenye mkakati wetu wa kufungamanisha kilimo na viwanda, ili isiwe matrekta peke yake, lakini hata zile zana ndogo za kusaidia wakulima wetu kuongeza tija mashambani itakuwa ni sehemu ya matokeo ya mkataba mpya. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, viwanda vilivyobinafsishwa. Hili jambo Mheshimiwa Naibu Spika, Waheshimiwa wabunge mmelisubiri kwa muda mrefu, lakini pia serikali tunafanya uchambuzi ili viwanda hivi tutakapopata wawekezaji, uwekezaji huo uwe na tija kwa taifa letu. Tusiwe na white elephant investments ambazo hazileti tija. Nimshukuru sana Mheshimiwa shemeji yangu Angela Kairuki tunavyoshirikiana katika kupitia maeneo ya viwanda hivi vilivyobinafsishwa kwa mwongozo mzuri wa Mheshimiwa Attorney General, na naamini hatua tuliyofikia, kilichobaki si kikubwa sana. Miezi ya mbeleni huko, Mwenyezi Mungu atusaidie wote turudi. Naamini tutakapoanza bunge lijalo tutaleta habari njema sana kuhusu viwanda vilivyobinafsishwa na mapendekezo ambayo serikali inatoa juu ya mwelekeo mpya ambao unaendana na mkakati wa kujenga uchumi wa viwanda. Mheshimiwa Naibu Spika, limezungumzia swala la viwanda vya samaki. Kama nilivyosema, blue economy ni potential mpya ambayo sisi serikali tunaiangalia kama ni fursa mpya ukiondoa kilimo pamoja na mifugo. Na baada ya kutembelea viwanda hivi vya samaki, nikubaliane na Mheshimiwa Stanislaus Mabula ni kwamba bado tuna fursa kubwa ya kufua viwanda hivi, kwa sababu ukiangalia Tanzania tuna asilimia 53 ya ziwa Victoria. Mapato kwenye upande wa majirani zetu yamekuwa ni madogo, lakini ukiangalia by absolute value ya revenue tutasema tunapata zaidi. Lakini kiukweli kwa asilimia 53 ya ziwa tulionayo tunaweza kupata hata zaidi ya mara 20. Kwa hiyo kwenye jambo hili Mheshimiwa Naibu Spika, ninashirikiana na Mheshimiwa Waziri Mpina kuangalia tozo na mambo ya kisheria. Tumeshafanya uchambuzi, Mheshimiwa Waziri Mpango tutakuletea uchambuzi huu ili tuangalie jinsi ya kulialign kodi zetu na tozo zetu tuweze kushindana na majirani zetu, kuvutia uwekezaji na usindikaji uweze kufanyika katika mikoa yetu inayozunguka hili ziwa Victoria.